Tukienda kugusia haki za binadamu, 2023 kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ambao hauelezeki. Tumeona polisi wamekuwa ndio watu ambao wanatakiwa kisheria wasimamie sheria, wao ndio wamekuwa wavunjifu wa haki za binadamu. Kwanza kwa kuwakamata watu pasipo kuambiwa wamekosa kosa gani na kuwaweka vituoni kwa kupitisha masaa ambayo yapo kisheria. Tumeona watu wanafia kwenye mikono ya polisi mwaka huu 2023. Kwa hiyo ni lazima kama wananchi na ni lazima kama nchi tuhakikishe tunapoenda mwaka 2024 mambo kama haya hayajirudii. Na hawa watu ambao wanaofanya mambo kama haya ni lazima waende kuwajibishwa. Na serikali imekuwa ikiwapa vyeo na kuwafutia mashtaka makada wa CCM wanaovunja haki za binadamu. Ushahidi ambao ni dhahiri na ushahidi ambao hata wananchi ukiwaambia ni ushahidi ambao uliotokea jana kwenye mahakama ya Babati, ambapo Paulina Gekul ambaye anatuhumiwa kwa kumuingiza chupa kijana mdogo Jeshua ambaye ni 18 years, ana miaka 18 tu kijana, na mwenzake ambaye anaitwa Michael, DPP ameweza kuifuta ile kesi. Ameweza kuifuta ile kesi. Lakini kesi hiyo pia inafutwa, Paulina Gekul hajafika mahakamani siku ya jana. Hiyo ni dharau kwa mahakama. Na kifungu cha sheria kinasema kabisa mtu anapodharau mahakama kwanza anatakiwa ale miezi 6 ndani. Yaani kifungu kidogo miezi 6. Sasa jana alichokionyesha Paulina ni kwamba jana wametuonyesha ukishakuwa CCM una legitimate ya kufanya kila kitu ambacho ni kibaya na uovu. Na ndio maana nasema nchi ambayo ni ya kidikteta, nchi ambayo ni kama hii nchi ambayo viongozi wake hawajawekwa na wananchi, kwanza mahakama zinakuwa ni mahakama ambazo zinawahukumu wale watu ambao wanaikosoa serikali tu peke yake. Lakini wale watu wanaoisifu serikali na kuisaidia serikali hata wakiua hawawezi kufanya kitu chochote. Tumemwona Sabaya ameachiwa. Sabaya alifanya mambo mengi makubwa, lakini Paulina Gekul anakuja anaachiwa. Na hii inatokana na tuna katiba mbovu, kwa sababu DPP amepewa mamlaka na kifungu cha 91 na ibara ya 91(1) cha CPA kufuta kesi yoyote ya jinai katika hatua yoyote kabla ya hukumu ya mahakama na bila kulazimika kutoa sababu yoyote. Huyu ni kuwaliza wananchi. Tumeona Mbarali wananchi walivyoteseka, wananchi walivyovunjiwa. Hapa jana tu nimetumiwa message Morogoro, wakulima wanalalamika, wanasema sijui shamba ni la mwekezaji, mwekezaji alishakufa siku nyingi, wenyewe wanataka wawatimue. Tumeona ilikuwa ni Momba, wilaya ya Momba. Mkuu wa wilaya anakata mahindi ya wananchi. Mahindi ambalo ni zao ambalo kukua kwake ni miezi 4 tu watu wanavuna. Anashindwa kuwa mvumilivu, asubiri watu wavune, anaenda kukata chakula cha watu chini. Ndio tuna aina hiyo ya viongozi hapa Tanzania. Kwa ni ujinga na ni upumbavu, na ni lazima sasa sisi kama wananchi tutoke moja kwa moja sasa tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukalikomboa taifa letu. Huyu DPP anateuliwa na rais. Rais ana mamlaka makubwa. Rais hawajibiki popote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo bila kuwa na katiba ambayo itatengeneza mazingira ya watu kuwajibika, haya mambo ya ukiukwaji wa haki za binadamu watu wengi wataingizwa chupa. Kwa sababu watu washaona kwamba Sabaya amefanya, ameachiwa yuko uraiani. Gekul anafanya, ameachiwa yuko madarakani. Kwa hiyo kuna watu fulani sheria wao haziwahusu. Makonda alipelekwa mahakama ya Kinondoni hapo mara ngapi, anaachiwa achiwa tu. Anaachiwa achiwa. Sasa hivi amekaa na bwabwaja anasema kwamba wapinzani ni watu wa taarifa. Huu ni uropokaji wa hali ya juu. Na kwa kupitia mkutano huu na muita Makonda ni mropokaji wa taifa. Kwa sababu hawa watu hatuwezi tukacheza kwenye nchi yetu. Tumekaa tu hapa hapa, tunastaki hapa hapa kwa sababu hatuna katiba ambayo ni nzuri. Watu wanafanya kwa sababu sasa watu wanaangalia huyu amefanya, ameachiwa, huyu amefanya, ameachiwa. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanaenda kuchukua kadi za CCM, wanakuwa viongozi wa CCM ili wakifanya madhambi basi wasihukumiwe. DPP anatoa tu kesi. Sasa sisi wanaharakati wa Grounders tunasema hili swala la Paulina Gekul, hili swala la Paulina Gekul, kama mahakama Zitakubali kudharaulika hivi? Basi mahakama ya wananchi itaamua. Mahakama ya wananchi itaamua. Tutafuata njia za kisheria na tutatoa hukumu kisheria kama wananchi, kwa sababu wananchi ndio mahakama ya mwisho. Na sasa imefika mwisho. Hebu just imagine una mtoto wako alafu anafanyiwa kitendo kama kile. And you are good. Au kwa sababu watoto wenu hawafanyiwi hivyo, au kwa sababu chipukizi wenu hawafanyiwi hivyo. Mambo ya ajabu. Sisi tumekerekwa sana na hii na tunaikemea sana. Tunaikemea sana. Mara ya kwanza bungeni juzi, ambao ni mswada ambao sasa hivi nimeona watu wanaanza kulalamikia, watu wengi wamelalamikia kwa sababu ukisoma hata vifungu vyote 150, sijui viko 150, vyote mimi navikataa. Vyote. Vyote navikataa. Kwa sababu ni rubbish, ni ujinga. Walikuwa na sijui kitu kinaitwa kikosi kazi. Yale maoni ya kikosi kazi yenyewe wameyatupilia mbali. Wametumia sijui maoni ya msajili na wanasema msajili akakusanye maoni. Sasa kile kikosi kazi kilitumia kodi za wananchi na wamekuwa wanatumia sana kodi za wananchi. Sasa hii ni kitu kibaya sana. Hichi ni kitu ambacho unasema ni kitu kibaya. Sasa ukisoma ibara ya 137 kifungu cha kwanza inasema kwa mujibu wa ukomo uliowekwa na ibara ya 41(7) ya katiba na masharti ya uchaguzi huu yatatumika kwa wabunge. Maana yake nini? Maana yake wabunge ndio wanaweza kwenda kupinga uchaguzi kama umekosewa, madiwani ndio wanaweza kwenda kupinga uchaguzi kama umekosea. Lakini linapofika swala la rais, linapofika swala la Mungu mtu, ni kwamba kwa ibara ya 41(7) inasema iwapo mgombea ametangazwa na tume ya uchaguzi kuwa rais kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake. Hii ni ibara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia programu yao ya 2+255, yani 255, ambayo ni kodi ya nchi, ambayo walikuwa wanaelezea katiba mpya na walielezea ule mkataba wa bandari the way jinsi ambavyo ulikuwa ambavyo unapora haki zetu. Kwa hiyo ninawapongeza sana, ninawapongeza sana viongozi wote wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe, akifuatiwa na makamu wake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na katibu Mnyika, ambaye juzi tuliona kwamba alipeleka barua, siwezi kusoma tena makumbukumbu hapo maana tunaenda kumalizia. Aliweza kupeleka barua kwa waziri mkuu. Tumeona baada ya kupeleka ile barua kwa waziri mkuu, waziri mkuu hajamjibu mpaka leo. Tuna serikali ya aina hiyo. Yaani katibu wa taasisi kubwa kama Chadema anaweza kupeleka barua na inaacha kujibiwa na kiongozi ambaye yuko ofisini kwa kodi za sisi wananchi. Kwa hiyo tutawapelekea moto kweli kweli. Moto tutawapelekea. Kwa hiyo ninawapongeza Chadema pamoja na wanachama wote kwa sababu elimu ambayo waliotoa, tunasema knowledge is power. Sasa elimu ambayo waliotoa imewafungua watu, na tukiangalia walienda kijijini, kuna sehemu ambapo hata serikali yenyewe haiwezi kuingia, lakini Chadema waliingia na hawana useme labda ni pesa. Kwa hiyo ni watu ambao wanajitolea. Kwa hiyo niwashukuru pia watu ambao walikuwa wanajitolea. Tunashukuru sana Chadema na wanachama wote pamoja na viongozi wote. Mungu awabariki, Mungu aibariki Chadema. Pia tunampongeza Maria Sarungi kwa kutumia mitandao ya kijamii kutoa elimu kupitia Space. Space imekuwa ni platform ambayo iko kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Ingawa sasa hivi wako mapumziko, mwezi wa kwanza tu inaanza. Imetoa elimu kubwa na vijana wengi wamepata elimu kupitia huo mtandao wa Space ambao unaongozwa na Maria chini ya Change Tanzania pamoja na Mshabaha. Kwa hiyo tunampongeza Maria Sarungi, kazi anayofanya ni kubwa na aendelee kupush. Ni lazima tuwe na nani ya kupongezana na kuappreciate pale mtu anapofanya kazi. Tunampongeza sana dada na aendelee kupambana na wala asichoke. Kutoa elimu, na hata nyinyi waandishi wa habari pia mnapaswa kuwa mnatoa elimu sana, kwa sababu nyinyi ndio kioo cha jamii. Watu wanashiba na chakula cha ubongo.